Tabora, karibu Toronto.
Ofisi yao iko wapi? Hawajui. Lakini wakipita kwenye kata zetu wakaomba kufanya mikutano ya hadhara, wananchi wataelewa kwamba nikitaka kukimbilia kupata haki yangu ni mahala fulani.
Winifrida Karumbete, Shabani Mliomi na Haruna Msoga ni baadhi ya wananchi waliohudhuria maadhimisho haya tangu mwanzo. Wanakiri kunufaika nayo na kushauri serikali elimu hii kufikisha hadi ngazi ya chini, hasa vijijini.
Hapo awali wananchi wengi tulikuwa tunajikuta tunaingia kwenye hatia na wakati mwingine kufungwa kwa sababu ya kutokufahamu namna ya kuendesha mashauri na pia kutokufahamu hata namna ya kukata rufaa au labda kuweka mwanasheria. Tunaomba kabisa maadhimisho haya yasiwe mwisho wa elimu.
Kwa kweli mimi binafsi nilikuwa sijui namna ya kuendesha mashauri. Mimi binafsi kwa elimu hii nitaelewa.
Ushauri wangu kwenye serikali iongeze jitihada za kutoa elimu kila sehemu, hata hizo mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwaka, waweze kutoa hata elimu kila kata, wakafanya rotation ya kuzungukia kila kata, wanatoa elimu za wananchi. Sisi madiwani tuko tayari kuitisha mikutano ya hadhara ili wananchi wapate elimu ya kuishi katika nchi yao, kwamba wanatakiwa waishi katika taratibu zipi na sheria inayowalinda ni sheria ipi.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Mheshimiwa Amur Said Hamisi, anasema kuwa viongozi na wananchi wanapaswa kujielimisha kuhusu utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo.
Wito kwa viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Tabora kujielimisha juu ya taratibu mbalimbali za kimahakama, hususan usuluhishi, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, ili kuhifadhi na kutetea haki zao na za wale wanaoongoza, na pia na wasihi wananchi wote wa Tabora waitumie mahakama kama chombo huru na cha haki cha utatuzi wa migogoro nchini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian anaeleza faida ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo.
Una faida nyingi ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa haki kwa wakati na gharama nafuu. Lakini vile vile kupunguza mlundikano wa mashauri mahakamani. Lakini pia inasaidia kuimarisha amani na ustawi wa jamii. Katiba yetu inasema tunajenga nchi inayozingatia misingi ya uhuru, haki na amani. Lingine ni kutumia muda mfupi kushughulikia migogoro na kubaki na muda mwingi zaidi katika shughuli za uzalishaji mali na utoaji huduma ya kijamii na kiuchumi.
Wiki ya sheria imeadhimishwa katika viwanja vya Chipukizi manispaa ya Tabora, na kilele chake kwa wilaya zote za mkoa wa Tabora itakuwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa pili. Idi Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.